Karua amekaribia sana kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Kenya kutokana na yeye kuchaguliwa kama mgombea mwenza na moja ya miungano mikubwa ya kisiasa humu nchini. Hisia zako?
Yangu ni kusema ya kwamba sisi kama mimi, kama kiongozi wa Kenya wa miaka mingi, niko na furaha sana kwa sababu tunaendelea na kukaribia kuvunja hiyo glass ceiling. Tumekuwa tukisema tunataka kina mama, wanawake wawe karibu kwa hiyo meza ambayo decisions zinafanywa, pahali watu wanaamulia ni nini inaenda kwa watu kusaidia watu. Na ukiona viongozi wote wale wamekuwa tangu tupate huru wa Kenya, unaona wanaume wengi sana, na hiyo zote policies zile wanaweka hauoni ikikamilika ili isaidie wananchi. Kwa hivyo hii kwa miaka mingi tulikuwa tunapigana tukisema tunataka pia wanawake wawe kwa hiyo meza ambayo decisions zile zinafanywa hapo za kusaidia mwananchi wa Kenya, akiwa mwanamke, akiwa vijana na wengine na households. Na tuko na nyumba nyingi ambazo kwa nchi hii yetu zinaongozwa na wanawake ambao hawana mabwana. Ndio tulikuwa tunasema tunataka wanawake wawe hapo.
Najua wanawake mmepata msisimko wa kipekee namna hizi kwamba pengine ndio nafasi yenu kuchukua nafasi kubwa sana katika uongozi wa taifa hili, lakini historia inaonyesha tofauti. Ulisimama mwaka huu 1997 hukupata. Martha Karua alisimama mwaka 2013 kama kutafuta nafasi ya urais hakupata, ilhali 51% ya watu waliosajiliwa kama wapiga kura ni wanawake. Nini kitakuwa tofauti safari hii?
Hiyo ni kweli, lakini kumbuka mwaka wa 97, 1997 ni miaka 25 iliyopita. Ilikuwa, na ulisema kweli, nilikuwa namba 5, ikiwamo wale wengine walipigania hiyo kiti. Ndio wanawake walikuwa wanaamuka kujua ya kwamba wanawake wanaweza. Mheshimiwa Martha Karua akaja akapigania kiti hiyo hiyo mwaka wa 2013. Na pia hiyo ilikuwa mzuri sana. Nakumbuka hata Profesa Wangari Maathai alipigania. Lakini tunaendelea kila siku, kila mwaka kuelimisha wapigaji kura. Na wapigaji kura isipokuwa wanawake ndio wengi kushinda wanaume. Si kusema mtu akipigiwa kura anapigiwa na wanawake peke yake. Ni kila mtu.
Lakini ukiangalia Mheshimiwa Governor, ni kwamba wakati wako wewe ulipata kura 467,000 na ushei pale. Miaka takriban 10 na baadaye Martha Karua alipata kura 43,000 na kitu.
Kuko kitu kingine kile kinafanya wanawake wasipate kura sana. Kwanza ni kusema wanawake hawana pesa ya kutosha ya kuenda nje huko wafanye campaign. Campaign inahitaji pesa mingi sana ya kuenda kwa watu, kuenda kufanya ile transport ya wenyewe wale wanasaidia campaign, chakula yao, material ya kucampaign. Na Kenya ni kubwa sana. Na ile tunafanya watu wakuje pamoja, waungane na waelezee. Nataka kusema hapa si kwa sababu wanawake hawana message ile wakipatia watu, si message ambayo inasikika.
Ndio.
Ni message ambayo inasikika. Na ni message ambayo ni ya kuonyesha watu pahali kiongozi angependa kuwapeleka. Lakini mpaka sasa Kenya tuko na wale wanaona tuko na stereotype, lakini ukiona yule kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameonyesha ya kwamba ako na imani sana sasa na wanawake. Na tumepigana hii kuilete mswada kutoka mwaka wa 98 kusema wanawake waongezwe nguvu, tuwe na, tulianza na 2/3 majority, sasa ile tunapigania mpaka sasa kwa katiba. Na kutoka hapo tuliendelea mpaka 2002 tukaingia na Mheshimiwa Mwai Kibaki akatupatia nafasi sana ya kufanya kwa serikali yake, na hiyo ndiyo ilionyesha wanawake wanaweza.
Kuna.